Nashusha galika, nashusha galika, na kushushia mvua, na kushushia mvua. Ninamleta binti huyu anaitwa Tatu Kipini, eh? Mama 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 chiapa ndo mule mule mwanangu, tia bakola, tia bakola, tia bakola, osh osh, ai weka mule mule baba, umo umo, toka pepo, toka pepo, toka pepo. Yaani wewe ushafunguliwa kabisa, yaani sasa hivi ushapona. Yale mapepo yako majini majini unaota na laana watu ajabu ajabu. Umeshafunguliwa, ushapona.
Wewe usiniambie.
Ndio. Sasa cha mtume basi.
Cha mtume gani?
Sasa wewe mbona kwa kabla ujiongeze unajifanya kabla una akili timamu mpaka watu waelewe.
Mimi sina maisha kwa kweli.
Una maisha unaishije ishije nige basi sadaka.
Sina hela bwana, ulisikia wapi mchungaji anaombea na hela? Mniache kwanza.
Kwa hiyo sadaka nimekosa. Wewe mbuzi nyumbani kwako unapajua wewe. Nitakuja kukufanyia fujo. Dada. Habari yako?
Salama.
Mzima kabisa.
Mzima.
Si umeniona hapa mimi mchungaji wa mchongo, naaminika kabisa. Nilikuwa nashusha upako dukani kwako. Yaani baada ya kushusha upako naona kabisa Roho ya Bwana ameniambia kwamba kuna nuru imetokea hapa dukani kwako muda sio mrefu. Utauza mpaka utaogopa. Yaani utauza mpaka utakimbia mji, watu watakuita Freemason. Si umeona hapa nilikuwa napiga maombi eh? Nimemaliza kuomba, nilikuwa na shida moja, sijui utanisaidia.
Shida gani?
Nataka unisaidie. Nataka unikopeshe.
Nikukopeshe?
Nataka unikopeshe, yani tuingie mkopo.
Kumekucha, kumekucha, ehe.
Nataka unikopeshe nini ujue? Nataka unikopeshe mchele kilo 2, unga kilo 3. Yaani hata ukilipa kilo 1 sio mbaya, na mazagazaga mengine humu dukani. Na hapa kuna huduma ya pesa hapa. Unanitumia kwenye namba yangu hata 5,000 hivi ile nitakulipa tu Bwana akipenda.
Hey, naomba tulia hapo hapo. Yaani usifungue tena mdomo wako, mimi hapa sikopeshi. Unanielewa?
Acha masiara bwana.
Sikopeshi. Tena na hii biashara ilivyo ngumu sasa hivi, tangu asubuhi sijapata mteja nikopeshe. Sikopeshi.
Basi hata kidogo nikopeshe basi hata mafuta hivi nikajipake.
Yaani nakwambiaje? Big G ile ya shilingi 100 sikopeshi. Kwanza hapo mimi sijaona maombi yote uliyofanya hapa. Mimi moyo unaimba imba tu hapa singeli vigodoro vinahusiana nini na maombi?
Biashara ya leo ngumu sio kwake hata kwangu. Leo unakosa hela kabisa jamani.
Sikusikia unasemaje?
Asisonge inawe, songe inawe. Sasa yani kwa hiyo nimekosa kabisa kabisa. Kwa hiyo hakuna chochote nilichokifanya hapa.
Hakuna.
Yaani nilikuwa kana cheza makida makida vile.
Naomba uondoke hapa.
Yaani hivi unajua mimi ni mchungaji wa kitofauti. Hutakuja kumuona mchungaji kama mimi.
Alafu unajua kama nyinyi ndio matapeli wenyewe nyinyi.
Nani tapeli bwana wewe?
Naomba nenda katapeli. Wewe tapeli, nenda ukatapeli mbele huko.
Wewe sisi wachungaji sisi tuko tofauti na tuko watatu tu. Sasa wewe nione tu mimi hivi hivyo ajabu naenda.
Na ndio mnaendana matapeli wakubwa nyinyi, nenda huko.
Kwa hiyo ina maana nimekosa chochote basi nige hata 200 basi hata 200.
Yaani hapa hata shilingi 10 sikupi. Nini 200? Shilingi 10 ile.
We dada mgumu.
Nenda bwana wewe.
Yaani hata 200 haina shida naenda na utakoma ng'ombe wewe.
Ndio. Ni ng'ombe mwenyewe. Toka huko.
Toka mwenyewe kwenda zako.
Wewe ni tapeli tu.
Mimi sio tape na utakoma wewe. Nakwambiaje na naenda kuvaa dela na kuja kukuchamba.
Unaona unavyojiumbua afu ajifanya mchungaji. Mchungaji yeye anavaa kipedo.
Ungenipa hivyo vitu vyako ungekuwa ndio umeisha tena nikaondoka navyo. Hilo limestuka. Na nitakuja kukuazima kipedo changu. Huyo halula mafuta kula.